Basi kama ni sanaa iendeshayo maisha yake, ni nini alichopata zaidi ya kujulikana?
Exposure mimi kwangu ni maendeleo makubwa ambayo nafikiri ningependa kuyaelezea. Unajua kitu ambacho watu wengi tuna misi au tunakikosa ni kuwa na taarifa, kujua dunia inataka nini, kwa nini tupo hapa duniani, kitu gani kimefanya hii dunia iwepo, watu waliokuwepo katika hii dunia wanafanya nini. Exposure ni kitu ambacho mimi ningependa kukizungumzia katika kama unazungumzia mafanikio, kwa sababu nakumbuka miaka hiyo ambayo nimekwenda kwenye workshop ya kwanza, nilikuwa nafikiri kwa Zambia, kama sio Zambia basi nakumbuka nilifanya South Africa na watu wanaitwa Marketing Theater Laboratory, kina Derek Nyati hawa. Tulifanya workshop ambayo tunasema cultural exchange, tulifanya South Africa. Kwa hiyo unaanza kufunguka kujua kwamba ala, kumbe art ni pana, kumbe sanaa ni maisha. Kwa hiyo watu mnavyobadilishana mawazo, baadaye tena tukaanza kufanya kwenda Zambia, sijui Kenya. Nimeshiriki katika workshop moja inaitwa wanaita New Idea of Theater, ilifanyika Nairobi, Kenya, ilikuwa inaendeshwa na Wamarekani. Kwa hiyo nimeshiriki katika yale mafunzo kwa muda wa miezi kadhaa pale Nairobi, Kenya. Baadaye tena nikashiriki workshop nyingine inaitwa One Hand Five Fingers ambayo ilifanyika Marekani, Scott nani Maryland, Baltimore kule, karibu opposite na Washington DC. One Hand Five Fingers ni workshop ambayo nafikiri ndio imenifungua sana mimi, kwa sababu kulikuwa na Marekani, kulikuwa na Watanzania na Wakenya na watu wa Polish kutoka Poland. Kwa hiyo yale mataifa matano, kila mtu ana fikra, unaona, kila mtu ana mawazo yake. Kwa hiyo pale ndo mtu unafunguka kwamba dunia ala iko hivi. Baadaye tena nikawa nimeshiriki katika workshop nyingine ambayo tunasema cultural exchange pia, ambayo ilifanyika na Sweden. Kwa hiyo tukaenda pale Gothenburg, Sweden kwa ajili ya kubadilishana uzoefu. Nikashiriki tena nyingine Bagamoyo, umeona? Waliita nakumbuka wanaita kina Gonche Materego na kina Juma Bakari ambaye ni mkuu wa chuo sasa hivi pale. Unaona, walikuwa wamehitaji ile workshop kama mbinu za uigizaji. Ndio hiyo hiyo nafikiri acting techniques. Lakini pia nikashiriki nyingine ambayo cultural exchange ambayo ni muhimu sana kwangu, ambayo ilifanyika nchini Uingereza, Scotland. Na nilifanya maonyesho 16 katika mji wa Uingereza. Nilifanya Stirling, nikafanya Glasgow kule Scotland, nikaenda nikafanya London, nikafanya Newcastle. Kwa hiyo unakutana na maartist mbalimbali duniani. Kwa hiyo wanakupa unawapa, wanakupa mnabadilishana. Kwa hiyo ukija nyumbani unagundua ala, kumbe sisi tatizo moja ambacho mimi naweza kwa nimezungumzia exposure ni kwamba Watanzania kama Watanzania tumejifunga, hatujafunguka sana kisanaa, kwa sababu unaweza kuona media imekuja sio muda mrefu sana. Kwa hiyo hatuna taarifa za kutosha. Wenzetu wameanza miaka 200 iliyopita. Unaweza kaona hiyo miaka 200 iliyopita, sisi ndio tuna mwaka wa 40, miaka 50 sasa hivi. Kwa hiyo ukipata yale maarifa, mimi kwa hiyo najisifu, nasikia raha ni kwamba na uelewa kutosha kwenye fani. Hicho ni kitu kikubwa ambacho mimi naweza kusema utajiri. So sizungumzii pesa, nafikiri hali ya kiuchumi ya Tanzania unaijua, sizungumzii vitu vingine, lakini kukubalika, watu wananipenda na kuishi na watu vizuri, mimi kwangu ni mafanikio makubwa sana katika art.
Mrisho Mpoto ni msanii wa Kitanzania kati ya wasanii wengi. Je, amewezaje kupata msukumo huu na kuendelea kuifanya kazi hii ya sanaa kwa muda wote huu?
Mimi kitu ambacho kinanisukuma kufanya sanaa hii, kwanza ni mtu ambaye ni sauti ya watu. Mimi napenda sana kuwa sauti ya watu, kwa sababu kuna watu labda wao wanafikiri kuna mambo ambayo wangependa kuyazungumza labda, lakini wanaona kabisa kwamba haya ni ngumu kidogo, kwa sababu mimi najua napenda sana kuzungumza. Mimi napenda sana ushairi, kwa hiyo napenda kuzungumza sauti ya wanyonge. Kuna wanyonge, unajua tunaishi katika madaraja. Kuna daraja la kati, daraja la juu na daraja la chini. Kwa hiyo watu ambao hatuna muunganiko kati ya daraja la chini na daraja la juu. Mimi napenda kuzungumza mambo yetu sisi, kuambia wale ambao hawawezi kutufikia sisi watu wa chini kwamba sisi watu wa chini tunazungumza.